Wawa na lile Mundu Family.
Fundi cherehani yuko matatani kwa kumbaka mtoto wa jirani, na hivi sasa yuko kizimbani anasubiri hukumu yake. Fundi cherehani yuko matatani kwa kumbaka mtoto wa jirani, na hivi sasa yuko kizimbani anasubiri hukumu yake.
Yo, kuna fundi mmoja wa cherehani, ni fundi huyo alipenda sana utani kwa majirani, kwa ufundi wake hodari, pia kwa tabia watu patapo shida fundi umkimbilia.
Kwa tabia
Zuwena akaenda kushona chake kimini, katika kupima pima fundi kamtamani, kaanza kumshikashika mguuni mpaka pajani. Ukicheki mtoto mwenyewe kio tena tishio, katika masuala ngono fundi aminia, ameshapoteza wengi mamia kwa mamia, wengine kapa mimba kisha kawakimbia.
tena tishio kwa mamia,
Mtoto akagoma kashitukia akatambaa, ni fundi cherehani akabaki amedua.
akatambaa
Mtoto kadisia kona zote za mtaa, si watoto hata kubwa walimpenda fundi cherehani, walimwamini, walimwita Zuwena na kumkalisha chini.
walimwamini,
We mtoto we, acha zako fitini. Na fundi alifurahi kwa kuwa wazee walimtetea, na alikiri moyoni kuwa mambo ataendelea.
walimtetea
Ni kumbe angejua fikiri zake anakosea, kwani kusema kweli pilika zake anapotea, kwa kunyemelea watoto wadogo kusogelea. Ni fundi cherehani ujirani ukamshinda.
ya fundi cherehani. Fundi cherehani yuko matatani kwa kumbaka mtoto wa jirani, na hivi sasa yuko kizimbani anasubiri hukumu yake. Fundi cherehani yuko matatani kwa kumbaka mtoto wa jirani, na hivi sasa yuko kizimbani anasubiri hukumu yake. Yo, kama kawaida fundi cherehani alianza kazi yake ya ushonaji. Kupita muda mrefu, mtoto wa jirani akakatiza kuchukua chechi dukani. Si unajua wazazi wa sasa wanaenda mambo kisasa. Mtoto mdogo wamemvisha kiminisketi yo. Fundi cherehani stahimili zikamshinda kuvumilia, akamuita, akamsaminisha, akamdanganya, njoni kupe pipi pelemende popote utakapo twende. Mtoto 18 kwenye jaketi akaingia ya fundi cherehani akabaka bila huruma.
Akaingia
Mtoto kurudi nyumbani taabani, ajiwezi, alitoka anakimbia kurudi anatambaa. Yo mama akashangaa, akashikwa na butwa, kisha kamuuliza kulikoni mwanangu? Mtoto akajibu nimebakwa na yule fundi cherehani. We mama kusikia hivyo akapandisha mzuka ile kinundanunda mpaka Santo Police kwenda kuripoti kesi ya ubakaji. Polisi kupata ripoti mpaka kwa fundi cherehani, kakuta fundi cherehani ana habari kwani alifikiri mambo yote yako shwari. Polisi akamkamata fasta fasta kituoni. Baada ya uchunguzi, fundi cherehani alipandishwa kizimbani, alipandishwa kizimbani.
Miaka 30 fundi aliozea na alikwenda jela bila kutegemea, na sasa fundi cherehani ana amani, kila anachofikiri anajiona punguani, kwani aliacha familia kubwa siyokuwa na wazazi.
Na wazazi
Mama alifariki, fundi ndiyo hivyo jela, na nikasikitika na aliletwa huzulika, kwani maisha toto zake sasa nipata shika.
jela kapata shika.
Fundi cherehani, mpango gani ulioleta? Mpango gani ulioleta we?
Fundi cherehani yuko matatani kwa kumbaka mtoto wa jirani, na hivi sasa yuko kizimbani anasubiri hukumu yake. Fundi cherehani yuko matatani kwa kumbaka mtoto wa jirani, na hivi sasa yuko kizimbani anasubiri hukumu yake.
Yo, yo, na lile Mundu Family.
Aminia.
Texas Camp yo.
Aminia.
Wagalatia jite ute.
Aminia.
Discipline Camp yo.
Aminia.
Producer Mika Mwamba yo.
Aminia.
Kijito Nyama Sinza Helia.
Aminia.
Tafa Boy.
Aminia.
KB.
Aminia.